So I love you so much. The gift I give you is not me, it is God Himself gives you.
Kwa nakupenda sana, zawadi ambayo nakupa sio mimi bali ni Mungu mwenyewe anakupa.
I love you so much.
Nakupenda sana.
So now let us go more in action.
Kwa hacha sasa tuende zaidi kwenye matendo.
I don't like to do anything out of God's word.
Sitaki kufanya chochote nje ya neno la Mungu.
Because the strength of my life,
kwa sababu nguvu ya maisha yangu,
it is not just talking too much.
Sio kwa ajili ya kuongea sana.
No.
Hapana.
It's what God wants me to do.
Ni kile ambacho Mungu anataka mimi nifanye.
That's my strength in my life.
Hiyo ndio nguvu ya maisha yangu.
I have choose to learn.
Nimechagua kujifunza.
Because I know
kwa sababu najua upendo wa Mungu
God love, is our strength.
Ndio nguvu yetu.
So if we choose to walk in love,
kwa hiyo kama tumechagua kutembea katika upendo, kwa uhakika
sure, we have enough strength.
Tutakuwa na nguvu za kutosha.
Praise God, hallelujah. So the things I'm doing here
kwa hiyo kitu ambacho nafanya hapa
is from the book of John 1 chapter 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4.
Praise God, hallelujah. Verse 15 up to 21.
Mstari wa 15 mpaka 21.
I'll be more in this word.
Nitakuwa zaidi katika neno hili.
He said after, kabla ya kwenda kwenye tukio zima, amesema kila akili ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu. Praise God, hallelujah. Ko utajuaje kama wewe Mungu anakaa ndani yako na unakaa ndani yake? Kwa upendo. Na huwezi kuwa na upendo kama hauna matendo. Anasema kwamba na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililokamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Kwa unaweza kuona kwamba mashaka tuliyokuwa nayo ya maisha na mahitaji tofauti tofauti na huduma ni kwa sababu pendo la Mungu haliko nini? Haliko ndani yetu. Praise God. Hofu tuliyokuwa nayo ya maisha, kesho ndaamkaje, nitakulaje, ni kwa sababu hakuna pendo la Mungu wapi? Ndani yetu. Kwa hiyo kama pendo la Mungu liko ndani yako, huwezi kuwa na hofu na maisha yako. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo hofu ya challenge, watoto watasomaje, ndakulaje, ndaishije, kodi ya nyumba nitalipaje, ni kwa sababu pendo haliko ndani yako. Lakini kama pendo liko ndani yako, hauwezi kuwa na mashaka. Kwa maana una uhakika Mungu anakaa nini? Ndani yako. Anasema kwamba sisi twapendana kama yeye alivyotupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Praise God, hallelujah. Kwa ndugu yako anaweza kuwa mchawi, anaweza kuwa muongo, anaweza kuwa Muislamu, anaweza kuwa mzinzi, anaweza kuwa mlevi. Ni ndugu yako. So he's your neighbor. Yeah. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Anasema na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake kwanza. Praise God, hallelujah. Yeye ampendaye nini? Ampenda nini? Ask yourself. Do you love your neighbor?
Je, unampenda jirani yako?
Do you love your neighbor?
Unampenda jirani yako?
Yule jirani yako unaisikia ni mchawi, unampenda? Unashare neno la Mungu? Unamwambia morning glory? Unaendaga kumwambia morning glory? Praise God, hallelujah. Unaenda kumjulia hali ameshindaje? Umeenda kujua hali yake kama ana chakula au hana chakula? Kama hana chakula, mpe. Mungu atakaa ndani yako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.